Huku mwili wa aliyekuwa kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ikisubiri kupokelewa katika kiwanja cha Jomo Kenyatta Nairobi, hofu bado imetanda kwa Wakenya ambapo wameshangaa na kifo ghafla cha Raila Amolo Odinga. Leo hii tumekita kambi katika mji wa Nakuru ambapo tunapiga gumzo na wakazi tusikize maoni yao kuhusu kifo ghafla ya Raila.
Kifo cha Raila imetu affect kama Wakenya kwa kuwa alikuwa anafightia sisi kama Wakenya, alikuwa anatusaidia sisi kama bado maboys wengine, alikuwa anatusaidia, tunaona haki zetu na ujanja zetu, alikuwa anatuonyesha yani vitu zinafaa. Kwa kuwa ametutangulia tunashukuru bado. Kwa hiyo yani tunashukuru bado kwa kuwa ametutangulia, mwenye alimpea uhai ndo amemchukua, tunashukuru tu bado.
Kwanza naitwa kwa majina naitwa Zakaria ama Clinton. Nimehuzunika sana hii kifo cha Raila kwa maana nimekuwa supporter wa Raila tangia 2013 nimekuwa nikimpigia kula na ilituhuzunisha zaidi, ila kwamba tulikuwa masapota wake, lakini hapo ambapo aliunga hii government mkono, hapo ndio tulikaa mbali na yeye, lakini pia kifo hatukupenda akufe, lakini tunaomba kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Na je, unamkumbuka kama nani?
Namkumbuka kama mwanademokrasia ambaye ametengeneza hii nchi, kwa maana hata katiba ya hii ambayo tunatumia wakati wa sasa, hii katiba ilitokana na Raila Odinga. Yes.
Mimi kama Gen Z, kwa niaba ya maGen Z Nakuru, mimi naweza sema tu imetuhit, ni kitu tu kwa tuna expect juu first of all tulikuwa tumesikia sijui ni ule nikaa ni brother yake alikuwa amesema sijui ako India anapokea treatment, tena all of a sudden tunasikia amededi. So tunaweza sema tu to celebrate hiyo life yake yenye ameishi juu yenyewe Raila amekuwa na president wote kuanzia ule wa kwanza Jomo Kenyatta hadi wa sahii. So like ame experience mambo za politics for long, na tuseme yeye ni shujaa, amekufa kaa shujaa.
Yeah.
Kifo ya Raila naichukua tu kama kawaida, kifo tu ya vyenye Mungu alimchukua kwa mapenzi yake. Sasa naichukua tu hivyo, sababu ni Mungu alimchukua, sio accident, sio ati alikufa juu ya siasa yenye alikuwa amefanya miaka mingi. Ni Mungu alifikiria tu kumpumzisha.
Na sasa unamkumbuka kama mtu wa aina gani?
Mimi namkumbuka kama hero, mtu mwenye amepigania mambo mengi sana hapa nchini, mambo mengi, hata freedom yenye tuko naye ni through Raila. Katiba yenye tuko naye ni ya Raila, ukatusi na mambo mengi.
Yes.
Na hii demokrasia juu hata hadi alipigania mambo ya vyama mingi na inatupea freedom.
Kuna mambo alifanya hapo mbeleni wakati wa Kibaki na ilikuwa mzuri juu alifanya tupate katiba, walipigania. Alafu ikafika wakati walikuwa wanasosana na Kibaki, sasa nikamchukia, na wakati wa kuchagua Ruto nikawa nimemchukia, lakini kuna vile alirudi chini kampenda tu, na ninamsikia kumpenda tu mpaka alikufa, nikasikia vibaya sana. Sikuwa nataka Raila akufe juu mimi Raila ni kiongozi wa nchi ya Kenya, hata kama hakuwa president, lakini alikuwa anafanya watu wengi wajue kupigania haki yao.